Bila shaka watu wengi sana walikuwa na hamu ya kutaka kujua safari ya Babutale kule Pretoria, Afrika Kusini kwa Zari The Bosslady imefikia wapi? Ile mission ambayo alisema kwamba amekwenda kuifanya imefikia wapi? Sasa majibu yamekwisha toka, na jana Babutale alifanya interview tofauti tofauti. Ya kwanza alifanya na Wasafi Media na pili alifanya na Dizzim Online, akielezea kile ambacho kimetokea ama kimefikia so far. Kwanza alifafanua kwamba safari yake ya kwenda Pretoria haikuwa kwenda kusuluhisha ama kuwashawishi Diamond na Zari warudiane. Haikuwa azma yake. Azma yake ilikuwa ni kwenda kuzungumza na Zari walau arudishe ukaribu kwa kiasi kidogo na Diamond Platnumz, ili Diamond apate muda walau wa kuzungumza na watoto na kuonana, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba Diamond hajazungumza na wanae kwa kipindi cha miezi 5. Maana yake ni kwamba Diamond na Zari hawana contact yoyote ndani ya kipindi cha miezi 5, kwa sababu unapotaka kuzungumza na watoto wako si lazima upitie kwa mama yake, na kama wewe huzungumzi na mama yake basi ni ngumu kuweza kuzungumza na watoto. Walau wangekuwa ni watoto wakubwa wanaweza wakampigia baba yao simu na mambo kama hayo, lakini hawa bado ni watoto wadogo. Kwa hiyo ili waweze kuzungumza na baba yao ni lazima hiyo contact iwe initiated ama ianzishwe na mama yao. Kwa hiyo katika kipindi cha miezi 5 Diamond na Zari The Bosslady hawazungumzi. So hiyo inadhihirisha ni kiasi gani hawa watu wanachukiana sasa hivi. They hate each other, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza mara nyingi kwamba Diamond na Zari baada ya kuwa wameachana wamekuwa na hasira mioyoni mwao, na Zari hataki kusikia kabisa kuhusu Diamond Platnumz, na ndio maana katika kipindi hicho cha miezi 5 hawajazungumza lolote. Yani buyu baya. Unaona? Kwa hiyo sasa Babutale kama mtu mzima ameona kwamba hii sio sawa, kwa sababu contact iliyopo ni ile ya kutumiana tu pesa, kwamba Diamond bado yuko responsible katika kuhakikisha kwamba anawalea watoto wake, lakini akasema kwamba hiyo ni sawasawa na benki, na ama baba amefariki, baba amekufa, kwa hiyo benki ndio inawalea watoto wakati baba yupo mzima. Actually lazima atakuwa na hamu ya kuwaona watoto wake. Kwa hiyo kilichokuwepo ni kwamba Diamond alikuwa anatuma tu pesa kwamba child support, kuwa responsible kama baba, lakini hakuwa anaweza kuzungumza na wanaye kwa sababu kapigwa block ya kuweza kuwafikia watoto wake. Kwa hiyo Tale amekwenda huko kuzungumza na Zari kwambia chonde chonde jamani, do this for your kids, fanya hivi walau kwa ajili ya watoto wenu, kwa sababu mnapoendekeza maugomvi yenu haya wanaoathirika zaidi ni watoto, kwa sababu sio watu wa kwanza kuachana, na watu wanaachana kila siku, lakini walau wanatengeneza utaratibu ambao pamoja na kwamba wanachukiana ama kila mmoja ame move on, kuna namna kila mzazi anapata nafasi ya kuwa part na familia, kuwalea watoto wao kwa kuwaona, sio kwa kutuma pesa peke yake. Kwa hiyo Tale amesema hilo, amelizungumza na Zari. Na Zari mwenyewe ameonekana kulegeza moyo wake kidogo, na pengine safari hiyo ya Tale inaweza ikazaa matunda. Na amesema amezungumza na Diamond vile vile kumweka sawa ili kuhakikisha kwamba naye pia analegeza, kwa sababu kila mmoja kakaza, Zari kakaza, Diamond kakaza. Kwa hiyo pasingetokea mtu katikati hapa kuwaweka sawa na kuzungumza nao, maana yake wote wangeendelea kukaza. Ingepita mwaka mzima hawa watu wawili hawajawahi kuzungumza lolote. Unaona? Kwa hiyo amesema kwamba amemuomba Diamond vile vile awaweke kitako sasa wote wawili kwa pamoja, kwa sababu ameona kuna ulazima wa kufanya hivyo, kuzungumza na wote kwa pamoja, Zari hapa, Diamond hapa, akae nao kama watu wazima, awaambie jamani, 1 2 3, mambo kama haya na vitu kama hivyo. Amesema kwamba yeye hajaenda pale kumbembeleza ama kumshawishi Zari arudiane na Diamond Platnumz. Amesema kwamba kama wakiamua wao wenyewe kuja kurudiana basi ni wao, lakini yeye hiyo sio kazi yake. Yeye kazi yake ni kushawishi iwepo amani kati ya watu hawa wawili, kwa sababu so far hakuna amani, so far hawa watu wanachukiana sana. Kwa hiyo wao wenyewe akiwakalisha atazungumza nao, na swala la kuamua warudiane lipo mikononi mwao.
Lakini kingine ambacho amekizungumza, amesema kwamba kuhusu Hamisa, amesema kwamba walipokuwa wanafanya video ya Salome alizungumza na Hamisa akamwambiaje, unachokifanya kwa mwenzio, yani kwa Zari, sio kwa sababu wewe ndio umemkuta. Inaonekana hivyo, haijalishi kwamba ile story kwamba wamekuwepo kwa miaka 10 pamoja, lakini Zari ndio alikuwa main chick, kwa hiyo wewe ndio umemkuta. Kwa hiyo wewe hutaki kutengeneza revenge, kutaka kumuondoa huyu kwa sababu wewe sio main chick. Kwa hiyo akamwambia kwamba unachotakiwa kufanya hicho, labda revenge ipeleke kwa Lulu, kwa sababu Lulu ndio aliyekuondoa kwa Majei. Kwa hiyo alimwambia hivyo, akasema kwamba ni kitu ambacho alijilipua na kwamba yeye ni mtu ambaye huwa haogopi kusema, aidha mtu amchukie ama vipi, lakini hicho ndicho ambacho alimwambia Hamisa Mobetto. Na hiyo inatafsiriwa kwamba Babutale hayuko sawa kimahusiano na Hamisa. Na unakumbuka katika ile message ya Hamisa ya juzi hapo ambapo aliwashutumu Diamond pamoja na familia yake, alisema kuhusu mameneja kwamba mameneja wanaonekana kwamba wako upande wa Zari ndio wanampenda, kwamba siamuoe sasa huyu ambaye familia yako na mameneja wako wanamtaka, unajua zile. Akawa ametoa kama huo ushauri. Sasa sijui Hamisa atachukuliaje, lakini Tale yeye amesema ameplay part kama mtu mzima, na anasema kwamba hata Diamond mwenyewe hakuwa anaamini kweli maneno ambayo Tale alikuwa anasema. Maana alianza kusema kwamba atafunga hiyo safari kwenda South Africa, na Diamond akawa mtazamaji kama sie tu kwamba huu jamaa anaenda kweli ama vipi. So alipoona kwamba Tale amepiga picha na watoto wake akasema, huyu jamaa kweli kaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise pia kwa Diamond Platnumz. Lakini kama ambavyo kwa mujibu wa maelezo ya Tale katika hizo interview mbili, ni wazi kabisa kwamba tofauti kabisa na wengine watu wanavyofikiria kwamba oh, kiki sijui nini, hawa watu wawili wameachana na wanachukiana ile mbaya. Sasa kilichopo ni hivyo, Tale kama atafanikiwa kuwa at least kuwalegeza ili waweze kuondoa hiyo chuki, labda hiyo process sasa, the healing process ya kuelekea katika kuwa at least kuwa friends, maana hapa sasa hivi sio marafiki kabisa, inaweza ikaanza kuja taratibu. Tunasubiri sasa kuona pia hiyo awamu nyingine ambapo Tale kama akiweza kuwakutanisha wawili kwa pamoja, Zari hapa, Diamond hapa, wazungumze. Je, atafanikiwa pia ama vipi? Kwa hiyo so far ndo hiyo, Babutale mission yake imeonekana kuwa 50-50 kwa sababu Zari anakaza. Kama watu walikuwa wanafikiria kwamba ni mrahisi rahisi tatakubali, okay it's over, tuendelee na mapenzi, sio hivyo. Hawa watu wawili walikuwa wanachukiana sana. Kurudiana kwao sio kitu rahisi kwa kweli, kwa mujibu wa maelezo haya ya Tale. Una mtazamo gani kuhusiana na issue yote hii? Tupia comment yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS kama bado hujafanya hivyo.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.